Iyo karibu sana mtazamaji wa channel yetu Pendwa Media, kazi yetu ni ile ile tu kuweza kukuanoko na zile zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni tu na maandishi na vile bado ni mekundu, utabonyeza. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kama tushajiunga na sisi na yale maendeleo yetu makala ambayo una deserve kuyapata from January to December, utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. I think yale lino what it is. Siku ya jana mtu mzima CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize ameingia kwenye sakata kubwa kabisa la kuweza kukopi video. Amekopi idea ya video kwenye wimbo wake mpya ambao unafahamika kama Leave Me Alone. Ni moja kati ya ngoma ambayo amemtupia mwanadada Abby Chams. Nataka nikusogeze na sakata zima the way ambavyo limeweza kwenda, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kabla sijadondoka mitamboni, nilianza kuangalia maendeleo ya ngoma hii. Ni kwamba ngoma hii imemaliza siku moja katika mtandao wa YouTube, imekaa namba non trending kwa trending tab ya ngoma hapa nchini Tanzania. Ina likes zaidi ya 459,000 huku ikiwa imepata I mean viewers 459,000 huku ikiwa imepata likes 29,000 na imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000 huku comments zaidi ya 2,900 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo. Sasa mara baada tu ya Harmonize kuwa amerelease ngoma hii, kunazo tuhuma ambazo zimeweza kupatikana na nataka nikusogeze nazo za toju before kudropisha maoni yako ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma. I think yale lino wale lizi fuga comment, usahau kudrop comment yako ya comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi na bado ni mekundu, ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na yote kwamba kama tayari wewe ni familia yetu. Sasa Harmonize mara baada ya kuwa amerelease ngoma hiyo, kama ambavyo nimekuambia, ameweza kupata tuhuma za kuiba idea ya video na mwanamuziki na DJ kutokea huko nchini Rwanda. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba huyo DJ ambaye ameweza kuibiwa idea hii anafahamika kama DJ Phil Peter na ngoma inafahamika kama Tlemo Meta ambaye alimshirikisha Ken Sol. Ni ngoma ambayo yeye mwenyewe aliweza kuirelease, ilikuwa ni siku ya tarehe 23 ya Septemba ya mwaka 2022. Mpaka this time around na takriban viewers 514,000 huko kwa na likes 13,000 na ilipanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima DJ Phil Peter mwenyewe all the way from Rwanda. Kwa hiyo Harmonize ni mmoja kati ya wasanii ambaye anazidi kuingia kwenye hatua hizo za kuweza kucopy idea kwa namna moja ama nyingine, na tunakumbuka siku za nyuma ni moja kati ya skendo ambayo watu wengi walisema kwamba inamtafuna msanii Diamond Platnumz, Kangsi Wazee Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi tukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyangi na majina mengi kibao, kwamba ni moja kati ya wasanii ambao alikuwa akitafunwa na skendo ya aina hiyo, skendo ya kuweza kukopi baadhi ya idea za video kutoka kwa wasanii wenzake ambao amekuwa akifanya nao kazi. Lakini this time around ndio tukasema meza imepinduka, na ni skendo ambayo sasa hivi inamtafuna msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na watu wengi wanazidi kumzonga kwa mitandao ya kijamii kwamba kwa nini aweze kutumia zile idea za kukopi, kwa nini labda this time around madirector wa Bongo pamoja na wasanii ambao wamekuwa wakifanya nao kazi, kwa nini labda sometime wasije na ideas zao ambazo watakuwa wanazicreate wenyewe na wanazisajili pengine hata COSOTA wapi huko, ili zisiweze kupata challenge kama ambavyo idea ya mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, the way ambavyo ameweza kupata challenge ya namna hiyo. Tunakumbuka Diamond Platnumz kwenye videos, ngoma kama Tetema ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kupokea comments nyingi negative negative kutokana kwamba ni video ambayo ilidaiwa kuwa copied kutoka kwa wasanii wa nje. Sasa this time around ni skendo pia ambayo inamkuta msanii wa kizazi kipya, si mwingine mtu mzima Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. So let us wait and see tuone kidogo kita happen, lakini kikubwa ambacho nakitegemea, as I told you before, nategemea utadropisha maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu kama ambavyo nilikwambia, na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa hayana rangi na maisha mengine yataweza kuendelea pia. Unyama ni mwingi kama ambavyo nilikutahadharisha hapo before, na kunavyo vitu vingi sana ambavyo na deserve mimi niweze kukuambia this time around kuhusiana na the way ambavyo life inazidi kwenda. Sasa utafanya vipi? Endelea kukaa karibu na mimi kama ambavyo nilikuahidi hapo awali, nitakuletea ule unyama wote mkali ambao una deserve kuupata kutokea January mpaka December, Monday mpaka Sunday morning mpaka next morning. Utakuwa ni moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza na kuweza kutisha kinoma noma. Bana, sasa let us wait and see tuone ni kauli gani ya Harmonize ambaye ataweza kuitoa juu ya wizi wa idea hiyo. Lakini kwa upande wa msanii DJ Philpeter tayari ameshatoa malalamishi kwa namna moja ama nyingine kwamba Harmonize pengine ni moja kati ya watu ambao alielewa idea yake na ndio maana pengine ameamua kuitumia kwenye wimbo wake ambao unafahamika kama Leave Me Alone, moja kati ya ngoma ambayo amemtupia mwanadada ambaye ana kipaji kikubwa this time around, lakini pia ana umri mdogo. Si mwingine ni mtu mzima Abigail Chams, wengi tukifahamu kama Abby Chams, moja kati ya wadada kutokana na mipaka ya 255 Bongo Tanzania, ambaye yuko talented kweli na this time around yuko signed chini ya record label ya Rockstar Africa, hapo zamani ikifahamika kama Rockstar 4000, record label ambayo imewahi kufanya kazi na wasanii kama kina Al Kiba, King Kiba, lakini pia imewahi kufanya kazi na wasanii kama Omari Nyembo tukifahamu kama Ommy Dimpoz, imewahi kufanya kazi na wasanii kama kina Baraka Da Prince na wasanii tofauti tofauti. Ni moja kati ya record label ambayo ina mafanikio makubwa hapa Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambapo ni moja kati ya wasanii ambao wana take over. Sasa tutafanya vipi? Tutazidi kuona ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea this time around kiki wahusisha wasanii hao wawili, pengine ataweza kutoa malalamishi yake juu ya ngoma kuibiwa na vitu fulani kama hizo, na tutaweza kujua kama alikuwa ameisajili, maybe anaweza kaja COSOTA kuweza kumlalamikia msanii Harmonize na kuhitaji aweze kulipa copyright. Tunajua si mara ya kwanza kwa msanii Rajabu Abdulkarim CEO record label ya KMW kuweza kulipa copyright kutokana kwamba familia ya Papa Wemba all the way from Congo walishawahi kumlipisha Harmonize copyright fee kutokana naye kuweza kucopy au kuweza kusample wimbo wa Papa Wemba. All you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na sign out, boom shaka.